Wa zile tiketi 100 ambazo Alwatan Hamza amesema ama ameahidi kwamba atanunua kwa ajili ya kutoa. 50 ni kwa timu Kibwana Shomari, 50 ni kwa timu Dickson Job. Halafu baada ya hapo atakwenda kuwakabidhi ili wao waweze kwenda kutoa tabasamu kwa wale ambao watakuwa na uhitaji wa kuweza kuingia kushuhudia burudani hiyo. Na unaona hapo mbele basi zinaanza kuhesabiwa tiketi 100 ambazo Alwatan Hamza ameweza kuzinunua hapa na anakabidhiwa tiketi zote 100. Mtazamaji, unashuhudia hapo tiketi 100 ambazo zitakwenda kuruhusu watu 100 kwenda kuingia ndani kushuhudia burudani hii ya soka ambayo itapigwa saa 10 kamili hapo, itakaokutanisha timu mbili kwa maana ya timu Kibwana Shomari dhidi ya timu Dickson Job. Moto utawaka hii leo ikiwa ni msimu wa tatu wa Wape Tabasamu 2024. Takwenda kuwakutanisha hapa. Yupo hapa KISUGU pamoja na Mwalimu Yanga ambao wao okay.
Mimi sina timu. Huyu bwana msemaji wa Kibwana, msemaji wa Dickson Job.
Wa Dickson Job.
Hawa leo hawa KISUGU.
Kwanza lazima sisi tuseme naam.
KISUGU, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Umeomba dua. Kuna milioni ujue.
Dua nimeomba niko vizuri. Najua.
Watakana uipokee au mwalimu.
Najua.
Piga simu kule kwa watu wetu, au sio?
Cha kwanza lazima tuseme tumshukuru sana Mheshimiwa Alwatan kwa hiki ambacho alichokionyesha kuwaunga mkono vijana wa kwa maana Dickson Job pamoja na Shomari Kibwana. Leo ametoa tiketi 100 kwa maana 50 zitakwenda kwa Shomari Kibwana, 50 zitakwenda kwa Dickson Job. Lakini ukiachia tiketi 100 pia ametuahidi timu ambayo itakayopata matokeo kwa maana kuna milioni. Na siku zote unapozungumzia Alwatan ni mtu ambaye ananyosha maneno, ni mtu ambaye hapinipini maneno. Kwa hiyo kwangu nichukue nafasi hii nimshukuru sana kama timu nani Kibwana, nimwambie ni jambo jema, ni jambo zuri, lakini kikubwa nimwombee dua tu kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ambayo imewekwa kwa maana ahadi ya milioni 1. Kikosi umekiona?
Sisi tuko vizuri.
Mnaweza kutoboa kuipata milioni 1 ya Alwatan Hamza?
Tuko vizuri, tuko sawa sawa, tumejipanga. Kwenye historia ya mashindano haya leo tunakwenda katika awamu ya tatu. Katika awamu hizi tatu, awamu ya kwanza sisi tuliwafunga goli 3 hawa. Awamu ya pili ngoma ilikwenda suluhu, kanuni za penalty zilikwenda kufanyaje? Kuamua. Lakini kwa sababu tumeamua tunahitaji kumaliza mechi dakika 90. Moja, kuhakikisha tunakwenda kuchukua milioni 1 Alwatan Hamza.
Okay.
Maana yake second half mechi mapema inakwenda kusha. Na watu wako vizuri, wako sawa sawa. Hivi mnavyoniona jasho linatoka, nimetoka kumpokea mchezaji kutoka nje ya nchi. Tumeamua Mukoko tu nombe.
Nani huyo? Nani huyo?
Bwana we.
Zako hizo hapa.
Anacheza ngoja nipokee mzigo wangu kwanza.
Hizo hapa 50 timu Kibwana.
Tiketi zenu hizo hapo kama timu Kibwana, sio eh?
Bana, nashukuru sana. Bana, tiketi 50 waandishi.
Umekabidhiwa. No longo longo.
Nashukuru sana. Kwa hiyo ukiachia Mukoko na mtu mmoja pale chini ana clash juu ana Devela Najim Musa.
Bwana, kiungo ya boli hiyo.
Alafu winga huko kulia na mtu mmoja mtaalamu wa kuchomekea Max Nzengeli. Alafu kushoto na mtu mmoja anaitwa Chasambi. Alafu katikati na Messi wa Afrika. Nakosaje kuchukua mimi ushindi mapema?
Umemuona, hujamuona Prince Dube?
Mimi namwambia Alwatan milioni zile hazichange 5,000 5,000 hazijaze.
Dube umemuona lakini?
Bwana usinipe 10,000 10,000, nipe 5,000 5,000 bwana.
5.
Mapema tu. Goma likiisha tunachukua mzigo wetu watu wale.
Mwalimu anaongea sana Mikoi KISUGU. Wakati hajui kama umeshusha mashine pia tumeziona pale katika ile treni mpya.
Kwanza kwa kipekee ni lazima nimshukuru.
Tiketi zake hizo hapa kwanza.
Za kwako pia na wewe 50 zako kutoka kwa Alwatan Hamza.
Kwanza kwa kipekee lazima nimshukuru Taji Alwatan Hamza, mtu kazi, man of the people, kwa kufanya kazi kubwa kwa kurejesha tabasamu kwa watu wa Morogoro. Ametoa tiketi 50, lakini jana tukiwa kuna kipindi ameniambia nitatoa milioni 1 timu ambayo itayoshinda. Nimemwambia Dickson Job, leo sio mechi, leo ni vita. Sisi ni watoto wa maskini, tuna shida ya hela. Hiyo milioni 1 nimemwambia tajiri, usikae mbali, yule meneja wako akae pembeni yangu mimi. Baada ya first half tu ushamtia chuma 5, huyo mkoba na kaa nao mimi wa milioni 1.
Labda upo.
Nishamwambia tajiri, tajiri katika mambo kama ya
Ibrahim Bacca.
Baka na mchezaji wangu wewe baka kwangu mimi.
serious, sikiliza, huyu kashaongea.
Ndio maana nakwambia atatoboa mbele ya Baka, ndio namuuliza.
Kashaongea huyo. Nimemwambia tajiri, kwa sababu huyu yuko pembeni yangu mimi, usiende mbali. Kaa hapa, mimi nakaa hapa, manager hapa. Baada ya first half ashapigwa chuma 5, milioni 1 mkoba napewa mimi. Alafu namwambia Job, unaona mkoba huu? Mtu ashapigwa chuma 5. Sasa tunataka tuambie watu wa Morogoro, sisi tuna wachezaji ambao wame verify na kafu, wana blue tick ya kafu. Narudia tena, wachezaji wangu mimi kafu ndo anawajua, sio huyu. Ninamzungumzia Clatous Chama Triple C, mwamba wa Lusaka, ni mfungaji namba 5 kwa ubora barani Afrika. Sasa hivi yuko timu yangu mimi. Ninazungumza na Pacome Zouzoua, Zidane wa Afrika, mwenye ubongo mguuni. Yuko timu yangu mimi. Ni mfungaji wa pili mashindano ya kabingwa barani Afrika. Yuko timu yangu mimi. Unanielewa? Ninazungumza na Prince Dube, mwana mfalme. Kawafunga Simba nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika, kawafunga Yanga yenye vikombe 30. Yuko timu yangu mimi. Ninazungumza na Mudathir Yahya, The Greatest. Ndio mchezaji aliyefunga goli la mapema kuliko mchezaji yote duniani mwaka huu. Yuko timu yangu mimi.
Kwa hiyo stori za Mukoko hazikutishi.
She, Mukoko wenyewe Mazembe anaanzia benchi. Au mjunye. Tunazungumza na Prince Dube. Kafanya research Disemba 8 mwaka jana. Alikuwa anaongoza kwa fungaji ni Prince Dube. Kama Dube angekuwepo leo, mpaka sasa hivi nasema top scorer wa ligi kuu angekuwa ni Dube. Sasa yule jitu lilishindikana, liko timu yangu mimi linafunga magoli mpaka shule. Kwa masiala nini? Wacheza na Dube. Sasa tunaambiwa kazi ya Morogoro. Nimepewa tiketi 50 na taji la Loteni mtu kazi. Nitaenda kuwagaia, nataka kuwapa watu ambao wapate tabasamu. Kwa kipekee lazima taji nikushukuru. Yaani asikiliza basi.
Bwana, kwanza kabla kushukuru, ngoja.
Sasa msimu.
Umesikia?
Kabla kushukuru kuna jambo mimi niliweke sawa
Umesikia? Wewe
Tajiri, ngoja.
sawa.
nisikie.
Wewe mwalimu kaa huko. Wewe kaa pembeni, kaa pembeni.
Kuna jambo mimi lazima niweke
Tajiri.
Kaa pembeni.
sawa sawa.
Msiba tajiri.
Nitoe mguu wa kuku nisitoe? Nitakumanua.
Nani, mimi niko vizuri.
Na hapa ipo.
Nitakumanua.
Niko vizuri.
Nitakumanua.
Lakini Jadu, mimi nitegemea ungemuuliza swali.
Wewe unanijua?
Anasema Light Dube angekuwa amemaliza, angekuwa mfungaji. Ungemuuliza kwani mfungaji bora kama nani? Muulize kama anaweza kujibu.
Aziz Ki.
Au unamjibia sasa wewe ambao ujibu. Wewe tulia, sio mimi naongea na nini?
Sasa umeniuliza mimi au umeniuliza nani?
Wewe unamjibia nani?
Mfungaji bora kawa nani?
Swali zuri sana. Mfungaji bora anaitwa Pacome Zouzoua, Zidane wa Afrika.
Tukutane saa 10 inshallah.
Asante sana, niwashukuru sana waandishi wa habari.
Shukrani.
Kazi kubwa, kazi nzuri. Asante.
Asante sana.